Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa maana TAA. Leo hii tumekuwa na hadhara ya utiaji saini mkataba baina ya TAA na mshauri mwenza kampuni ya Saba Engineering, ambapo imepewa jukumu la kufanya upembuzi yakinifu na sanifu kwa ajili ya maandalizi ya kujenga uwanja wa kimataifa wa ndege ndani ya Serengeti utakaojulikana kwa jina la Serengeti International Airport. Mkataba huu utakwenda kwa miezi 6 wenye thamani ya gharama za Tanzania shillings bilioni 1.3, ambapo baada ya miezi 6 kandarasi hii kukamilika, ndipo hapo tutakapoanza ujenzi rasmi wa uwanja wa kimataifa wa Serengeti. Upembuzi yakinifu utakapokamilika utakuja na mapendekezo, utakaweza kutoa ushauri namna gani ya kujenga uwanja, ambapo kama unavyojua lengo kubwa ni katika kukuza na kuchachua sekta ya utalii. Tunategemea pengine mapendekezo yatakuja labda kujenga na hoteli ndani ya mbuga na nini. Kwa hiyo haya yote hatutaki kuonekana kama tunayafanya kwa kuhisia, ndio maana tumetoa kandarasi hii ili tuweze kujiridhisha na taarifa iliyo kamili ambapo ina weledi kutoka kwa mshauri ambaye amepewa mkataba huu leo. Huu uwanja utajengwa ndani ya mbuga ya Serengeti kwa maana kwamba kuwapunguzia movement ya watalii. Unajua mtu anayekuja kutalii mara nyingi ni mtu ambaye anataka kupumzika, afili kuwa na adventure barabarani, atakuwa na choice yake. Yule ambaye atakwenda moja kwa moja mbugani atakuwa na choice yake. Kwa maana moja au nyingine, uwanja huu utaongeza idadi ya vivutio na viwanja vingine kama Kilimanjaro, Dar es Salaam na vingine vyote ambavyo viko ndani ya Tanzania. Hii ina maana kwamba tutakuwa na uwezo wa kusafirisha abiria kutoka sehemu mbalimbali duniani na ndani ya Tanzania. Lakini pia ukiangalia katika sekta hii tutaongeza ajira, kwa maana kutakuwa kuna watu watataka kupata ajira kwenye viwanja vya ndege. Na mara nyingi tunapozungumzia viwanja vya ndege, watu wanafikiri viwanja vya ndege peke yake, kuna hoteli, kuna mambo mengine ambayo yanafanyika pale, huduma mbalimbali, watu wa afya, kuna swala la custom kwa maana kukusanya kodi, vitu vyote vinapatikana katika uwanja wa ndege. Kwa kifupi, uwanja wa ndege tunasema ni kama special economic zone, inakuwa na vitu vingi ndani yake pale, ambapo kiujumla katika ule mnyororo wa thamani tunaongeza sehemu kubwa katika uchumi wa nchi.
Swala kubwa la ujio wa uwanja wa ndege wa Serengeti tunaliangalia zaidi, si katika nyanja nyingine, lakini kiuchumi zaidi, kwa sababu watalii wote ambao walikuwa wanashuka Kilimanjaro na Kia sasa hivi watashuka Arusha, watashuka Serengeti, kwa maana ya kwamba kuna viwanja ambavyo vitakuwa vimefungwa na TANAPA vya ndani ya mbuga, kiwanja cha Kogatende na kiwanja cha Seronera. Sasa viwanja hivi vyote viwili wakati wa piki ya utalii vinaweza kushusha ndege zaidi ya 100. Sasa zaidi ya watu 100 na nini ndege 100 kwa siku, na maana ni watalii wengi sana. Sasa hiyo ni moja, lakini la pili ambalo litasaidia ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanawapokea watalii Arusha na Kilimanjaro sasa hivi watawapokea
Serengeti.
wakiwa Serengeti. Maana yake ni nini? Huduma za magari ambazo zinachukua watazifanya Serengeti. Kodi mbalimbali watazitoa wakiwa Serengeti. Service levy za magari yanayopita barabarani, service levy za mahoteli. Kuna watu wengi sasa hivi wanakuja kuvamia maeneo ya Serengeti kuja kuchukua viwanja kwa ajili ya kujenga mahoteli. Mahoteli yatasaidia nini? Yatasaidia hata uchumi wa watu wadogo wadogo, wakulima, wauza nyanya, wauza mboga mboga, wauza vyakula. Lakini bado kutakuwa na employment, ajira pia kwa watu. Lakini hilo ni moja, lakini mbili, litatusaidia hata kwenye mipango miji sasa hivi. Watu hawatajenga tu mahoteli, lakini watajenga na ofisi sasa za ndege, watajenga maofisi ya kusafirisha watalii, ya magari, au sio bwana? Kwa hivyo sasa hata ule mji wa nani sasa hivi wa Serengeti utakuwa baada ya miaka 5 utakuwa ni mji mkubwa, sio kama kijiji kilichochangamka sasa hivi, utakuwa ni mji mkubwa.